Karibu tena mtazamaji, tunazidi kuangazia yale masaibu ambayo yanatokana na zile ahadi za uongo ambazo baadhi wanasema zinatolewa na wanasiasa katika kaunti ya Nyeri. Wengi wamechoka, hasa wakulima wa kahawa, wanasema hawataki tena kuendelea na kilimo hicho kwa sababu hakina manufaa yoyote. Tukirudi kwake Wambugu Nyamu ambaye ni mfanyabiashara, ametudokezea baadhi ya mambo ambayo yanahitajika kufanywa, lakini nikimrudisha nyuma kidogo, je, ni ahadi gani hizi ambazo zilitolewa na wanasiasa ambazo wakulima wanasema kwamba hazijatimizwa, ambazo zimewafanya sasa hawataki hata kupiga kura?
Okay. Ya kwanza, county government ilikuwa imewa promise ati itaweza kufanya ile value addition ya kahawa, na niseme gavana wa Nyeri aliingia kwa kahawa akaogopa akatoroka. Na ya pili walikuwa wamesema vile wataweza kuongeza mavuno ya kahawa kutoka kilo 3 mpaka kilo 15. Na ya tatu walikuwa wameongea mambo ya ile direct sale, kuuza kahawa kutoka hapa kwenda ng'ambo. Niseme namna hiyo, hayo mambo hayakufanyika, lakini vile naweza wakulima wa kahawa, nyati yote haijafika mwisho. Hii task force wakati imekuja na imeweza kupanua ile second window, ile kitu sasa imebaki kwetu sasa kama viongozi, kama sisi viongozi na wale wako kwa kahawani, ni sasa kunyorosa ile laini. Ya kwanza niseme namna hii, kama kahawa saa hizi bei yake wakulima wanapata shilingi 40 na anatoa kilo 3 kwa ile miti moja tunaita bush. Kama mkulima anaweza ongeza mavuno yake kutoka kilo 3 mpaka kilo 15, hiyo pesa itaongezeka kutoka shilingi 40 mpaka shilingi 100 tuseme na 50. Ile shida iko kwa serikali ya Nyeri na kwa kahawa. Wale wataalamu waliokuwako siku zile za zamani wanaenda kufundisha wakahawa, kwenda kuonesha wakulima wa kahawa ile kufuata ile coffee calendar. Tuseme hawa, hiyo agricultural extension services kwa saa hii haionekani pale mashinani. Na county government na tuseme serikali ya Kenya ina jukumu ile tumesema capacity building. Nimekuambia wale watu wengi ambaye wana manage sekta ya kahawa hawana ujuzi. Utakuta kama society mzima kama Rumukia ya Mukurweini, wale wanaongoza wengine ni watu retired, hawawezi kuwa, nasema hawawezi kuajiri manager ule qualified. Ile kitu moja naweza taka serikali ifanye ni kwanza tuchukue hiyo jukumu, tupeleke wale ma extension officers kwa field. Number two, vile hizi society hazina pesa, zimeshindwa kuajiri qualified managers, serikali iweze kuwaajiria qualified managers. That is number two. Number three, kama tunataka value addition, tuna zile society kubwa kama Rumukia, kama Othaya, waweze kufanya ile milling na waweze kufanya roasting, pia waweze kufanya value addition kwa blending, waweze kupack, na serikali isaidie katika ile muundo msingi ya marketing, tuweze kushikanisha hawa wakulima na wale wananunua kahawa ng'ambo, sababu ukiangalia kama ng'ambo market iko, lakini ile muundo msingi ile tunaita infrastructure, vile wakulima hawana pesa kuwawezesha wafike pale, serikali inatakiwa ikuje. Lakini serikali ikikuja isifanye vile ile serikali ilifanya. Usijaribu kuuza kahawa, we tafuta wenye wananunua walete kwa societies wafanye ile linkage, lakini serikali ikiingilia kati, hiyo ndio itajaribu kuuza kahawa, ndio shida inakuja. Na kama sijui kama unakumbuka mwezi wa 10 hapa Nyeri kulifanyika ile kitu tunaita International Coffee Exhibition, ilikuwa imeongozwa na group inaitwa Nice Coffee ambayo inaongozwa na kijana anaitwa Laban, na waliweza kuleta wazungu kutoka nje wakuja wakaona, lakini ile shida tulikuja kuona ndio tuweze kufika pale chini, lazima hayo mambo yote tuangalie. Naye serikali kazi yake ni kuja kuwezesha haya mambo yafanyike. Ikiyawezesha kufanyika, na vile sasa soko imefunguliwa, mkulima ataweza kupata mapato ya mazuri ya kuwezesha yeye kuishi vizuri.
Benson, wakati ambapo mtu anafanya biashara ambayo inahusisha serikali, ni mambo gani ambayo anastahili kuyafanya ili asipitie mahangaiko ambayo baadhi yao wanasema kwamba wameyapitia?
Yaani, kwanza kabisa ni kuwa compliant ama ile kuwa umeweza kufanya biashara yako yafuata mwongozo wa kama registration, lazima uweze kuwa unalipa ushuru, uwe uko na zile registration document zote zinahitajika kwanza kabisa. Vile vile ni vyema kuwa na ile tunaita profile ama uwe umeweza kufanya kazi na umeweza kutengeneza ile capacity kwenye biashara yako, ndiposa uweze kufanya kazi na kwa wale wanabiashara wenye wanafanya kazi na serikali. Tatu ni ile kuwa na internal capacity, ile uwezo wa Kuweza ukipewa kwa mfano kama ni kandarasi ya kufanya kazi fulani, unayo ule uwezo wa kufanya. Na mwisho kabisa ni ule utaratibu ama zile processes ndani ya kampuni ambazo ni za hali ya juu, ile unaweza kuweka ustadi ndio uweze kukua. Unapopewa kazi nyingi unaweza kurespond na kuzifanya vyema.
Na mkiangalia hawa tunawazungumzia wale wakulima wa kahawa ambao sasa wanaashiria ghadhabu zao. Kuna mambo ambayo tumetajiwa pale na Wambugu ambayo yanahusiana na usimamizi na makampuni, baadhi yao hawana. Tunaangazia kwamba wale wanaowasimamia pia hawajahitimu. Tueleze umuhimu wa kuwa na mtu ambaye amehitimu, anakusimamia ambaye amehitimu ni upi, na vitu kama hizo vinastahili kuzingatiwa vipi na kutekelezwa vipi wakati wa kuamua kitu kama hiki ambacho kinaathiri watu wengi?
Kwanza kabisa ni vyema kufanya kazi na watu wanao kwanza wamehitimu, pili ni wanaopendelea ambao wana interest kufanya kazi ile, kwa sababu unaweza kuwa umehitimu lakini upendi ile kazi. Na kwenye kama kwa mfano tunaona kama zile kama ile kamati ama ile kamati yenye ilitengenezwa kushughulikia ile maneno ya kahawa kwa mfano, ni vyema, kwa sasa sijui kama walikuwa wamehitimu, lakini ni vyema kushirikisha wakulima ama wanabiashara, kama ni kamati yenye inatengenezwa na serikali na inahusiana na kama maneno ya vijana kwenye biashara, iwe na vijana na iwe na wafanyabiashara, kama ni wakulima wawe kule na watu pia wanao ambao wamehitimu, ambao wamesoma ama wana ule ujuzi. Na unajua sasa jinsi tulivyo ni kuwa tumekuwa global village. Kazi tunayofanya hapa, ukulima unaofanya hapa unashindana na mkulima mwingine ako nchi nyingine, labda Canada ama kule Uingereza. Kwa hivyo ni vyema kuweka utaalamu, maneno ya teknolojia na ile uwajibikaji hasa kwenye kazi yote unayoifanya.
Na Wambugu, kabla hatujakuaga, tueleze sasa, kwa sababu umetutajia baadhi ya mambo mengi ambayo unaona kwamba ndio tatizo, hasa masuala ya usimamizi, hasa kuwepo sheria ambazo zinawaongoza na kusimamia sekta hii ya kilimo cha kahawa. Je, unaona kwamba mambo kama haya yatatimizwa vipi? Kwa sababu unapoona ghadhabu zile za wakulima ambao wanasema hawaoni faida yoyote, kwamba hawajaona zile ahadi zikitimizwa, kwamba hawaoni haja hata ya kupiga kura kwa sababu viongozi hawawafai. Je, unaona mambo kama haya ambayo umetutajia ambayo yanaweza kuboresha kilimo cha kahawa yatatekelezwa vipi? Kwa sababu kampeni zimeanza na tunatarajia kwamba wengi watajitokeza wenye kutoa ahadi kama hizo. Je, wakulima watajiepusha vipi na athari kama hizi bila kuangamiza kilimo cha kahawa?
Wacha kwanza niseme wakulima wasikufe moyo. Kuna matumaini na nitakupa kitu moja. Kulikuwa na shida sana ya kahawa huko constituency ya Mukurweini ambayo wakulima walikuwa wameanza kung'oa kahawa. Mimi kama mfanyibiashara amelewa na kahawa na amesomeshwa na kahawa, tulienda kufika huko tukaongea na wakulima na ndio tuliweza kujua shida inaanza pale kwa management kama mkulima aliposema. Na mimi nakumbuka ile society ya kwanza tulidili naye inaitwa Rodhaka Cooperative Society. Tukaenda huko tukaongea na wakulima, tukaongea na management, tukaangalia zile shida zilikuwa kwa bylaw na waliweza kuchukua hizo bylaw na wameziadapt. Tumeongea pia na wakulima na management ya Rumukia wameweza kuadapt. Tumeongea na society ya Roge wameweza kuadapt. Tumeongea na society ya Gekaru one week ago tuliongea nao na wameona umuhimu wale management committee, umuhimu ya uwajibikaji. Kwa sababu utakuja hizi shida ziko kama kuchukua mwenendo, unachukua loan, ile loan unachukua ile riba unatoshwa ni kubwa. So mimi nasema kuna matumaini. Ile kitu imekuwa shida ya kahawa Nyeri ni ati viongozi wetu wamekuwa wakiogopa kuingilia masuala ya kahawa. Wengi wakiuliza wanasema wakiingia kahawa hatutachaguliwa, tukiingia kahawa tutauliwa, mambo kama hayo. Hayo yote ni watu tu wanafikiria. Mimi nina imani na ninajua yale kidogo tumefanya kama sisi kibinafsi, serikali ikichukua iingilie pale katika policy. Na nimesema kazi ya serikali sio kuuza kahawa. Ile shida serikali ya county government ya Nyeri ilifanya ni kujaribu kuuza kahawa.
Huwezi kuwa serikali na ufanye biashara. Na ile matumaini iko na wakulima wanajua, wakianza kubadilisha hizo bylaw, mkulima akuwe anajua. Naye hizi kamiti nimekuambia, age ile ina manage kahawa na inalima kahawa ni 65. Lazima sisi kama viongozi, na sio lazima ukuwe umechaguliwa, tuongee na hawa wakulima wetu, wazee wetu, na tumekuwa tukiongea nao waweze kupatia vijana kahawa, sababu vijana wanakataa kahawa sababu wazee hawapatii. Sasa tunawaambia mzee, kama uko na miti 500 na ufanyii kazi, patia vijana tatu paki na mbili. Mimi nina program ya kuingiza vijana katika kahawa. Wakiingiza katika kahawa wataweza kuleta new management skill. Ya mwisho, vile nimesema mambo ya management, hapo ndio shida iko. Wengi wao wanakuwaga ni retired teachers, retired civil servants. Ile kuhitimu kwa wao managers ni shida. Tukiweza kufanya hayo mambo kidogo na tuweze kupatia wale managers, tuwapatie hizo society, sababu saizi hawawezi, ile mapato ya wana hawawezi. Serikali iweze kusecond, nasemaga kusecond, hata sio kusecond, kufacilitate ile kuajili managers wako qualified. Hawa manager wataangalia kutoka pale mavuno ni kilo ngapi, waende waangalie processing inaprocessiwa vizuri, waende mpaka pale milling, roasting, na waweze kusaidia hizi society kutafuta soko nje. Sababu naambia wakulima wa kahawa, hiyo second window saa hizi imefunguliwa na kahawa inauzwa, na mimi najua tukiendelea namna hiyo na viongozi waingilie kati waweze kusaidia hawa wakulima, na sana sana county government isaidie katika hiyo muundo msingi, mkulima atapata matumaini, na mwaka moja mbili tatu inakuja pesa itakuwa kwa. Ya mwisho, uangalie miaka 10 iliyopita bei ya kahawa ilikuwa kama ni shilingi 10. Si ati tu watu wamekuwa hakutakuwa mtumaini. Saa hizi kahawa inafika mpaka shilingi 80. Na nina matumaini tukiingilia kati bila kufikiria vile tutapata. Unajua, ukiingilia kwa ile kahawa unataka kupata na unataka mkulima apate. Tukiingilia kama viongozi, tukiangalia mkulima na tusiangalie siasa, mimi nina hakika mkulima ataweza pata pesa mzuri ya kahawa kwa mwaka moja mbili kutoka saa hii.
Shukrani sana Wambugu Nyamu ukiwa pale katika kaunti ya Nyeri. Tukirejea hapa studioni, kuna yale ambayo ametutajia mkulima, kwa sababu sasa kampeni zimeanza kuchacha, na sasa wakiona hayo masikitiko watajitokeza na ahadi mpya. Ni vipi ambavyo mtu anaweza kupima, anajua hapa na hadaiwa, kwa hivyo ajipange?
Kwanza bottom line ni kama ni mwanabiashara ama ni mkulima, unafaa usitarajie sana kutoka kwa serikali. In fact, serikali inafaa itengeneze tu ile environment. Kama ni wafanyabiashara, ile tunataka kukuwe na amani, kukuwe na taxation, ile ushuru inatozwa isiwe juu sana, na vitu kama hizo, kama zile infrastructure hiyo imetengenezwa vyema. Kwa hiyo ni vyema ile kutoka, kwa sababu jinsi ilivyo ni vyema kujua kama wanabiashara, ukitegemea wengineo kama wanasiasa, kuna vile unaweza umia, unaweza kosa kufanya. Wanasema mara nyingi watafanya haya, hawafanyi. Kwa hivyo ni vyema kufanya biashara yako ukiangalia wewe mwenyewe unafaa ukuwe umeshika hatamu kwenye biashara yako. Wengine wakikuja waseme yale wanasema waseme, lakini uendelee kufanya kazi yako.
Na katika kutoa ile sauti yake, mwananchi ana nafasi gani katika biashara yoyote ambayo anategemea serikali katika kutoa sauti yake na kuona kwamba yale ambayo anatarajia yanatekelezwa, na yasipotekelezwa anaweza kufanya nini?
Kuna mashirika ama organization kama vile wanabiashara na KEPSA, kuna mashirika ya wakulima, kuna mashirika yale wengine ama organization za wanabiashara wanazo. Kwa hivyo ni vyema ile kushiriki. Watu wengi sana sana hawaoni umuhimu wa kuingia kwa mfano kwenye hizi organizations za profession zile wanazozifanyia kazi. Na ni vyema kuwa huko kwa sababu hapo unapata sauti ya kuongea na serikali ama wale policy makers.
Na unaona hilo linaweza kuwasaidia katika kubadilisha hali, kwa sababu wasimamizi wanachaguliwa na watu wengine, mnaambiwa hawa ni wasimamizi. Pale ametueleza kwamba wale walio pale hawajahitimu, wengine wao ni wakongwe, hawataki kutoa nafasi kwa vijana waje na mawazo mapya katika kufufua sekta kama hii, na ni sekta ambayo wengi wao wanasema, ametaja pale pia wanasiasa wenyewe wanaogopa kuingilia. Ikiwa mazingira ni magumu kama haya, wengi wao wanakata tamaa, lakini mazingira kama haya magumu hivi, mwananchi ana sauti yake, umetueleza kupitia unions anaweza kufanya hivyo, lakini ikishindikana kabisa anaweza kufanya nini?
Na ni vyema kuongea, ni vyema, unajua kuna zile baraza, ni vyema saa zingine kutembea kwenye Maofisi za, unajua, kama kuna county government unafika pale na unasema nao, ama ofisi zinginezo za serikali na washikadau wengineo. Pia kunazo mitandao. Kwa mfano, kwa sasa tunaona watu wengi sana wameenda kwenye Twitter, wameenda kwenye Facebook na wanasema jinsi wanavyoumia pale. Kwa hivyo kuna njia nyingi sana, na lakini haswa ni ile watu wanaweza jumuika ama kushikana kwenye maeneo tofauti tofauti na kutengeneza forums ambazo wanaweza submit malalamiko yao.
Naam, shukrani sana kwa wazo lako na kwa ushauri ambao umetoa kwa wakulima. Tunasema shukrani za dhati sana. Tunaona kuna watazamaji ambao wametuma kauli zao na baadhi yao hawajaridhika na zile manifesto ambazo wanasomewa na wanasiasa, wanasema hizi hazitufai, hizi ni kampeni tu, kwa sababu tunajua hawatatekeleza. Wengi wao hata wamekata tamaa, hawana imani na hata hao wanasiasa, na ni kipindi cha kampeni.
Ndio hivyo.
Inakuwa ni hivyo, lakini tutakuwa tukiangazia mengi zaidi, tuone hali itakavyokuwa hasa kipindi hiki cha uchaguzi. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Na pia tunasema shukrani sana kwa Wambugu Nyamu ambaye ni mwanaharakati na mfanyabiashara katika kaunti ya Nyeri, na kwa wote ambao wamefanikisha taarifa hizi. Tumekuwa na mtangazaji.